Takriban mwezi mmoja sasa, Zanzibar imeshuhudia ukurasa mpya, safari mpya na mwelekeo mpya katika uongozi wa sekta muhimu ya kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo. Safari iliyoanza Novemba 13 mwaka 2025, siku ambayo Rais wa Zanzibar alikutana na waandishi wa habari na kutangaza baraza jipya la mawaziri. Siku mbili baadaye, Novemba 15 mwaka 2025, viwanja vya Ikulu vikageuka mashahidi wa tukio kubwa. Rais Dr. Mwinyi akawaapisha mawaziri wateule pamoja na manaibu waziri mbele ya macho ya taifa kupitia vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi.
Mimi Suleiman Masudi Makame naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Dr. Salim Sudi Hamed naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo wangu thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu waziri Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hapo safari ya uongozi ikaanza. Baada ya kiapo ikafuata hatua muhimu nyingine, makabidhiano ya ofisi.
Haya, Mheshimiwa, naomba nikabidhi bwana shughuli zote za kufanya kazi kutoka Wizara ya Kilimo, na mimi nikabidhiwa hivi na nakukabidhi kama nilivyokabidhi.
Hatamu zikakabidhiwa, wajibu ukachukuliwa na ukurasa mpya ukafunguliwa wa utekelezaji wa majukumu katika sekta nzima ya kilimo kwa awamu ya 8 kipindi cha pili.
Naomba sana sana kabisa kila mmoja akae kwenye nafasi yake.
Lakini safari haikuishia hapo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akaendelea kuimarisha safu ya uongozi. Akateua katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo pamoja na naibu katibu mkuu wa wizara hiyo. Sasa uongozi ukawa kamili, nguvu mpya, kasi mpya na kazi ikaanza.
Serikali imeanzisha mifumo lakini hatutaki kuitumia. Ni agizo la serikali kwamba tutumie mifumo ambayo imeanzishwa. Kama kuna maeneo ya ukusanyaji wa mapato, ni maelekezo ya serikali tukaimarishe ukusanyaji wa mapato kwa kuweka mifumo ya ukusanyaji. Nyingine tulishalisema, nidhamu na uwajibikaji. Hakuna uwajibikaji. Yaani watu wazima kuambiwa huna nidhamu ni jambo kubwa sana.
Ziara rasmi za viongozi wa wizara zikaanza mara moja. Safari ya kwanza ilikuwa kisiwani Unguja, kutembelea maeneo mbalimbali ya kilimo, ufugaji, umwagiliaji na maliasili, kuona, kusikiliza, kuelekeza na kukemea inapobidi.
Yametajwa hayo na Mzee Bakari.
Ndio.
Uzini, Kiboje, Mwembe Shauri na Kiboje Mkwajuni.
Uzini, Kiboje Mwembe Shauri na Kiboje Mkwajuni. Ndio.
Yote yana shida ya matrekta.
Ya matrekta. Ehe.
Hilo jambo lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Wape hao wakulima kwanza ploti zao. Sawa? Waite wakabidhi ploti zao na waambie msimu wa masika tunategemea kupanda miche 1000 ya minazi. Kwa hiyo tutaendelea kusaidiana nao, wao wasaidie katika eneo letu kuliweka katika mazingira mazuri, na sisi wizara tutashirikiana nao kwenye kuhakikisha kwamba wanapata huduma za kuhudumia mashamba yao, lakini pia sisi tuwe responsible kuwatafutia masoko.
Zote tutatengenezea Unguja na Pemba.
Kwa hiyo imo katika plan.
Zote.
Bajeti ya serikali, bajeti ya mradi.
Si ni mradi tunaviandikia vyote.
Ni mradi.
Vyote, kila kitu, wilaya zote Unguja na Pemba.
Na mradi ule wa World Bank
Sisi tunaandika mpango kazi kwa ule kama mradi wa faki, ule mradi wa hifadhi ule nini ndio tuna nini, lakini vyote tunavifanyia, maana vyote ni vituo vyetu.
na vyote vibovu.
Na vyote vipo hatu yani kama
Hapa tuna hati tunayo
hadi mkurugenzi nao hatanisaidia.
hapa.
Sidhani kama
Kwa sababu najua kwa mfano World Bank hawatujengei kama kuna hati miliki.
Lazima apate
Nini IFAD tunategemea.
Na huko tukikwama kwa hatimiliki.
Sasa hii hatimiliki mkurugenzi ndo mwenye majengo, kwa sababu hapa pote na kilimo. Yeye ndo atuambie.
Hii ndio ofisi yako hii.
Ya afisa kilimo wilaya.
Wewe ndio afisa kilimo wilaya? Sawa. Ehe. Changamoto zako ni zipi?
Changamoto kama ni
au zinafanana?
Lakini tuna jengo ilo huko pia bovu.
Basi wacha tuende.
Waziri na timu yake wakapokea pia ushauri kutoka kwa makundi mbalimbali ya wakulima, wafugaji, wataalam na wananchi kwa ujumla.
Kusema kweli, pikipiki zote ni za kurisi kwa sababu ni za mbovu.
Ziko wapi?
Mie moja ninayo, lakini nyingine zimelala, ni mbovu kwa sababu hizo pikipiki tumerisi kwa wastaafu na waliofariki.
Sawa.
Kwa kweli pikipiki, alafu ofisi hii haina kompyuta. Ofisi ya wilaya haina kompyuta.
Kuna baadhi ya mambo ambayo kidogo tunayaomba kiupande wako wewe waziri, ikiwemo kwamba mpaka sasa hivi katika sekta ya maeneo ya malisho kidogo yana shida kiupande wetu. Kwa tulikuwa tunaomba kwamba tupatiwe ekari 5 tulime mazao, yani vyakula pamoja na majani, ikiwemo kama mahindi na ikiwemo kwamba tupatiwe baadhi ya mashine, kwa sababu sasa hivi tayari tuna maziwa asilimia kubwa, lakini cha kushangaza, maana si kusema ukweli si cha aibu, tunahifadhia kwenye sehemu ambazo si salama sana.
sio salama,
Ni safari ya kusikiliza ili kutenda na kuyatenda kwa maarifa zaidi. Usiku ukapita, kukakucha. Safari ya kisiwani Pemba ikawadia, lengo likibaki kuwa lile lile, kugusa ardhi, kuona changamoto kwa macho na kuweka msimamo wa kuimarisha sekta ya kilimo kwa vitendo.
Eneo hili la Chamanangwe ambalo linatumika kwa shughuli za utafiti wa kilimo, mifugo na kila kitu chake. Mimi naomba niseme wazi, sijaridhika nalo wala sijaona chochote kinachoendelea katika eneo hili. Mimi sijaridhika na eneo hili matumizi yake, wala sijaona kitu.
Unakuwa kuna maeneo kama hivyo, ingawaje kule alikuwa makubwa kidogo, sio kidogo kama hivi, lakini pia ni sehemu zao wanazofanya utafiti. Baada ya kumaliza ile kwenye station zao. Sasa kabla ya kwenda kwa wakulima pia wana mle mle wanaweka. Ukienda migomba utaikuta, mbegu za mbalimbali za minanasi utazikuta, wanapofanya nini mboga mboga utazikuta, sio tu kule Kizimbani, Mahonda, Gamba, wapi ukienda utakuta. Na wanafanya wanashirikiana na ofisi ya kilimo wilaya.
Chamanangwe tuna taasisi yetu ya utafiti, wana ekari nyingi hazina chochote. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi kuna haja zile variety tukachukua eneo kubwa kule zikawa zinahudumiwa pale vizuri. Hapa ikawa ni kama collection, lakini uoteshaji, kwa sababu hii itakuwa mwisho, inahitaji huduma na inahitaji eneo, basi tukae karibu, kwa sababu tukizungumza kilimo sote ni kilimo. Ukiwa taasisi ya utafiti, ukiwa misitu, ukiwa umwagiliaji na kilimo chenyewe, rasilimali yetu yote ni moja. Lile eneo ni la wizara na mpaka sasa hivi inaonekana halijatumika inavyotakiwa.
Na maji. Una takwimu halisi za unachokilima Micheweni na unachokizalisha?
Za kila mwezi na kila baada ya miezi mitatu mkuu
zipo. Una afisa mipango huko? Mtu wa mipango au ni mwenyewe tu?
Mipango ipo wizarani.
Kwa wizarani Ulifika kwa labda afisa mipango wa wizarani kuzungumzia mpango wako wa Micheweni?
hatuna.
Unao?
Ndio, tulishamfika afisa mipango, nafikiri Wasilale atakuwa shahidi wa hilo.
Term of contract zikoje? Kwenye ukarabati wenu?
Okay. Kuna kazi za plaster, kuna kazi za rangi, kuna issue ya kupaua na kuna issue ya kufanya finishing ya terazo na kuna issue ya mageti.
Plaster inakuwaje?
Plaster ni sehemu zile ambazo zimeathirika, ambazo zimekuwa indicated kwenye contract, ndo ambazo tuna worn out, alafu tuna apply nyingine.
Kwenye crack nini?
Of course kwenye crack zote
Hivi wewe utaridhika kama contractor uone umemaliza jengo lako lina kriki zile?
Mheshimiwa, bado hatujamaliza, si kwamba labda tumeshakabidhi au labda tumemaliza tunataka tupake rangi, hapana. Bado tunaendelea na ukarabati. Hata ukizunguka nyuma hapo utakuta bado kuna gaping tunaendelea kuzifanya. Ambalo majengo ambayo tumeyamaliza mpaka tumeapply rangi ni mkoani pamoja na kupaua mkoani, maghala mawili ambayo yako Kizimbani. Kama ukipata fursa ukiyatembelea Kizimbani ya Wete yako pacha pale mawili ndio ambayo tumeshamaliza mpaka rangi tumepaka.
Kizimbani ya Wete.
Safari hii inaendelea kwa kasi, ari na dhamira thabiti, dhamira ya kuhakikisha sekta ya kilimo, mzizi wa uchumi wa Zanzibar, inakuwa imara kwenye tija inayotekeleza kwa ufanisi mikakati ya serikali, miongozo pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni mwanzo mpya, mwelekeo mpya na safari inaendelea. Mimi ni Arkam Daba.